Mimi ndio naitwa Tim Wanyonyi, na hivi karibuni mmekaribisha kijana yenu Humuhumu, si mnamjua? Yeye anataka kiti kubwa. Nani huyo? Anaitwa nani? Sifuna. Sifuna alikuwa Secretary General wa chama cha ODM, ambaye mimi na yeye tulikuwa wanachama wa ODM. Sifuna akikuja Nairobi, mimi ndio nilimkaribisha, kwa sababu mimi nilitangulia kule, mimi ndio nilikuwa mbunge huko, na tukamkaribisha mara ya kwanza hakufaulu, lakini mara ya pili tukamsaidia akaingia kama seneta wetu. Kwa hivyo kama saa hii anasema anataka kiti kubwa, na juzi mkaonyesha imani kwake, hiyo imani muendelee nayo hivyo, kwa sababu safari ya 1000 kilometers inaanzanga na hatua moja, si ndio? Na mmeanzia hapa Bungoma, mmerelease yeye atembee, na sisi tutatembea na yeye mpaka tumfikishe. Kwa hivyo tukue na imani, si ndio? Kama mtu anaomba, tunasema ukiomba lazima utapewa, akipisha afunguliwe. Kwa hivyo hiyo safari Wakristo wa Bungoma na watu wote wa Bungoma, mimi naomba tembea na kijana yenu, muweke kwa maombi. Akitembea huko nje aombe kura, watu pia wamkubali, na dalili iko amekubaliwa sehemu zingine mingi. Kwa hivyo tunajua itaendelea sawa. Nesese khebusa bana befwe nabona omwana wenywe ano kakenda musibala muno wayimile kimilili wakenda wecha paka wolene mana lukendo lwolwo selulwe Bungoma lwongene tawe, akenda buli abundu ita nono nga nyinyi mwamuwele chikhabi basakhulu bamubita bamulekhula mumure mumasala sikila lukendo lwolwo lulimo kamakene chisu baliyo bakali benya khulufubya, lakini ifwe nga khusikikhe khunema nende omwana wefwe. Awulile eneno niye kamalile efwe khutile eneno nono ita atakani arudi atembee tembee huku, yeye atembee sehemu zingine. Sisi tumweke katika hapa, tujue ya kwamba tumeshika crown on his behalf. Sawa sawa, manake naye, manake ne Sifuna mnatembea na yeye. Nataka kuona wangapi wanasema wanatembea na yeye. Mmesema nyinyi ndio nani? Lomata bale kusoko baulile. Nyinyi ndio nani? Nauli.